Hii ni shida sana. Acha tu tukafanye uangalizo mzuri wa kidaktari zaidi. Haya matambara yanawezekana yakawa ni tatizo. Acha tu niende.
Mzalamu mambo.
Poa, vipi?
Fresh mzima eh.
Mzima. Mbona mapema leo mwanangu? Vipi?
Hamna, kuna dharura tu maana nikaja hapa.
Au unataka nikupeleke?
Hamna bwana, alafu unajua pikipiki yako unavyoendelesha hivi. Yale mabreki yako yale yananumiza matiti.
Hamna mwanangu, baba yenyewe si unajua hiyo ina mashimo, mafuta, magari. Sasa muda mwingine ukienda tu bila breki inakuwaje? Ila sawa. Sasa hivi nitajitahidi nikupeleke vizuri.
Basi sawa, iko sasa kuchonileta. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka Mzalamu. Eh. Nilikuwa naomba uniazime hela.
Hela. Hela si wanafunzi lakini.
Yaani wewe niazime 5,000 tu. Baada ya siku hizo siku 3 tu nakuregeshea hela yako.
Uhakika lakini.
Yaani uhakika Mzalamu wewe niazime.
Sababu ni abiria wangu wa kila siku.
Basi sawa.
Haina shida.
Haya.
Sasa fulani nilivyokuona. Sasa ndio umefanya nini sasa?
Najua kama unanidai, lakini hela yako nitakuletea.
Hivi kwa mfano ningekukosa kupita njia hii kwa ningekuwa.
Mzalamu bwana naye nitakulipa hela yako.
Basi sawa. Ila kuna kitu kimoja. Chunga kauli mbiu zako.
Nini?
Ahadi zako. Hiyo ahadi ya pili, ya tatu mwanangu ile kwa sababu mazingira yenyewe ya bosi yale sio ya kwangu, nishakuelekeza.
Basi sawa nimekuelewa.
Karibu.
Azu, aibu yako. Nikuonyeshe. Unatakiwa utumie kama hivi. Unatakiwa utumie vitu kama hivi. Hivi vimepitwa na wakati. Hivi haviwezi kukuletea fungus wala kitu chochote. Ila hivi vinaweza kukuletea fungus. Vinapatikana madukani. Kwa shilingi 2,000 tu.
Ila Dashadia, ni stili basi.
Hapana, mimi siwezi kukupa hii kwa sababu zimebaki chache. Labda nikupe kanga.
Basi sawa.
Haya, kwa heri.
Yaani mama, kilichonikuta leo we acha.
Abe mwanangu. Aibu gani tena mwanangu?
Chizalede si ndo tambara limenidondoka mama.
Kwani mwanangu nilivyokufundisha kuvaa ukujistiri vizuri?
Tatizo mama, kwenye ledi lazima machajo yawepo.
Na wewe kwa nini uende kucheza machado wakati unajua uko katika ndani ya siku zako?
Lakini mama, mimi sio mkubwa kusema ati nikose kucheza mpira jamani.
Ni kweli lakini mwanangu, lakini ungejistiri hata ungevaa tight basi mwanangu. Haya, ilikuwaje?
Ila bahati mbaya tu leo.
Usirudie tena mwanangu.
Lakini Dashada alinistiri kanga.
Alikustiri kanga?
Ndiyo, na kuna rafiki yake naye alinipa pedi.
Aha, zile alizosema shangazi.
Ndiyo.
Ziko wapi sasa mwanangu?
Imenisaidia yani hata itoki. Sio kama matambala. Ndiyo, na yani ndio ingekuwa na sasa mpira ingekuwa wanaume pale. Hey. Wanda ingekuwa nyimbo yao kutokea jandoni.
Jamani mwanangu, pole sana.
Haya basi mama.
Ila siku nyingine jifunze kujistiri vizuri. Basi kama hizo pedi zitakuwa ni sahihi, nitakuwa nakununulia mwanangu. Sawa?
Haya mama.
Basi jitahidi sana kuzistiri vizuri na sio kuzitupatupa mwanangu, sawa? Maana sio umemaliza kuvaa unaiweka pale, hapana. Baba hapaswi kuiona ile. Sawa mwanangu?
Haya mama.
Unakusanya kwenye mfuko, ukimaliza siku aidha ukaweke vizuri kwenye dustbin yako safi ile chumbani pale, kuna kile kikapu.
Ndiyo.
Kahifadhi vizuri, baadaye tutachoma moto.
Haya.
Haya, nenda mwanangu, kaendelee na shughuli nyingine.
Haya mama.
Haya. Hebu washe na moto.
Nadhani nilivyokuona kwanza rafiki yangu. Kwanza vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unajua siku ile tulivyokutana pale, ulivyoongozea hivi juu nilijua tu kama ona kama hema yao. Ndio maana mimi mwenyewe leo ile nimetokea pande hizi, ila kama Mungu tumekutana. Ehe. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Salamu. Mimi bwana, mimi niseme tu ukweli. Mimi uwezo wa kulipa hela mimi ni sina.
Hapo ndio sasa uwezo wa kulipa hela hauna. Unafanyaje? Au sikia nikwambie kitu. Mambo yasiwe. Kwa nini tusiunge mahusiano mimi na wewe?
Salamu. Si unajua kwamba mimi ni mwanafunzi?
Sawa, wewe ni mwanafunzi. Ila kuna mazingira wewe mwenyewe unaelewa. Yale nilokupa ni ya bosi. Na mwenyewe nimekwambia kabisa ni ya bosi, ila nakuzingatia. Au unataka mwisho wa siku sisi tufukuzwe kwenye mapikipiki tupokonywe ndio tunazurura. Au la, kama hutaki mimi naenda nyumbani kweli.